Ni wewe, ni wewe, ninakuita, ni wewe Mkombozi, hakuna kama wewe, e Baba, e Baba, hakuna kama wewe. Paza sauti yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Baba yangu, sikia maombi yangu.
Ee Baba yangu, Sikia maombi yangu.
Nimekuja jioni ya leo nikiita jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo.
Nimekuja jioni ya leo nikiita jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina la Yesu Kristo.
Ee Baba yangu, naomba usiniache, naomba usiniache, usiache familia yangu, usiache niteseke, usiache nihangaike, usiniache niteseke.
Ee Baba yangu, naomba usiniache, naomba usiniache, usiache familia, usiache niteseke, usiache nihangaike, usiniache
Hofu wala si amani. Sema sauti ya tetemeko na ya hofu, na wala hakuna nini. Adui anaweza kukupitisha kwenye matetemeko ya kila aina ili mradi utikisike. Kuna mtu ananielewa? Anaweza kupitisha mahali pagumu na ukatikiswa kweli kweli, ukatikiswa ukasema labda Mungu hayupo, ukatukana kabisa, ukasema Mungu hayupo, kama angekuwepo nisingepita. Halo, asingekuwepo nisingepita hivi inavyopita. Huko mbele anasema hawa wanaume wameshikwa na utungu kama wa uzazi, wameshika viuno kama mwanamama mwenye ujauzito, wamefanya hivi, wanashangaa, wanaulizana what's going on, nini kinaendelea? Wakati wa kujiuliza umeisha, umeisha. Nasema umeisha, nasema umeisha. Wakati wa kushangaa umeisha. Wakati wa kulala bila amani umeisha mama, umeisha mama, nasema umeisha wewe. Wakati wa kushangaa matukio ya ajabu umeisha. Mungu anaenda kurejesha amani Tanzania. Mungu anaenda kurejesha amani kwenye nyumba yako. Mungu anaenda kurejesha amani kwa watoto. Pokea amani kwa jina la Yesu. Umeisha. Anasema tumesikia sauti, na ni sauti sio ya kawaida, ni ya tetemeko, sio ya kawaida. Kuna watu wananisikia? Hao watu hawakuwa kwenye hali ya kawaida. Hao watu walikuwa kwenye hali ambayo sio ya kawaida, mbaya, ya kutisha, ya kutisha. Tetemeko haijawahi kuacha amani. Tetemeko haijawahi kumwacha mtu salama. Tetemeko haijawahi kuacha biashara salama. Tetemeko haijawahi kuacha kazi salama. Lazima itikiswe. Na wakati inatikiswa, yule mwenye biashara lazima atetemeke tu, lazima awe na hofu tu, lazima akose amani tu. Lakini Biblia inasema, Bwana anasema, lakini nitamkomboa Yakobo. Ukombozi wako umekaribia. Nasema ukombozi wako umekaribia. Ukombozi umekaribia na uko mlangoni pako. Saa hii watu hawataelewa nini kinaendelea, lakini saa yaja wataelewa kwamba iko sauti, iko sauti katika malango yao, iko sauti ya Mungu kwenye malango yao. Alo, saa yaja ambapo kila mmoja atamkimbilia Bwana Yesu. Kila mmoja, haijalishi ni uko dini gani, kila mmoja atamfuata Bwana Yesu, kwa sababu saa inakuja hata wanaume watashindwa kuvumilia. Ngoja nikwambie, ukija kuona kitu kinamwogopesha mwanaume, we mwanamke hauko salama. Ukija kuona mwanaume analia kwa sababu ya shida, we mwanamke hauko salama. Ujue kuna hatari hapo. Anasema mpaka wanaume wameshika viuno, wanashangaa nini kinaendelea, nini kinatokea, hii biashara imekuwa namna gani, hii kazi imekuwa namna gani, hapako salama. Mungu anasema Yakobo atakombolewa kutoka kwenye hizo taabu. Kutakuwa na matetemeko kila mahali. Anasema Yakobo atatoka mle, nitamkomboa Yakobo kutoka kwenye ile matetemeko, kutoka kwenye hizo hofu, kutoka kukosa amani, nitamtoa pale. Ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Ukawe wa kwanza kutoka kwenye taabu. Wengi wapite kwenye taabu, lakini wewe utoke. Wapite kwenye shida, lakini wewe utoke.
Usiogope, usiogope kwa sababu ya hiyo njaa ulionayo, usiogope kwa sababu ya biashara haiendi, usiogope. Anasema usiogope, maana mimi nitakuokoa, mimi nitakusaidia, mimi nitakutetea. Wakati ni sasa wa kutetewa na Bwana, wakati ni sasa wa kuinuliwa na Bwana. Kama ni wewe, sema ni mimi haraka sana. Sema ni mimi, sema ni mimi wa kuokolewa na Bwana. Sema fire. Nataka niseme na wewe. Anasema ndio, hiyo siku ipo, lakini anazungumza usiogope. Na mimi nakwambia leo usiogope. Wakwambie yote yakatisha tamaa, usiogope. Wengine wakukatisha tamaa, usiogope. Usiogope mama, usiogope. Nasema usiogope, nasema usiogope. Usiogope kuanza biashara, usiogope kufanya kazi, usiogope. Wanakuambia hii sehemu sio kufanyia biashara, usiogope, wewe fanya. Wanakuambia huwezi kufanikiwa, unasema Bwana ataniokoa na hiyo siku yenu mbaya. Nataka nikupe siri, mpaka adui anakuambia utafanikiwa, ina maana ipo siku moja ya wewe kuanguka. Hiyo siku ndo anasema ole wake. Hiyo siku yaja ndio, lakini Bwana atakuokoa na hiyo siku ya mabaya. Nataka nitabirie mtu hapa, nataka nitabirie mtu hapa. Are you ready? Uko tayari? Siku ya mabaya itakuja, lakini utapita. Nasema utapita kwa jina. Nani aseme amina hapa? Nani aseme hey? Siku ya mabaya itakuja ndio, itasogea ndio, lakini utapita katikati yake, utapita katikati yake. Watakuuliza wewe umevukaje? Wewe umepitaje? Wewe umetoka tokaje? Kwenye huu moto umepitaje? Nasema utapita, iwe kwenye gharika utapita, iwe kwenye moto utapita, utapita kwenye moto hautakuunguza, utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, asema Bwana wa majeshi. Sema tena, nitapita. Hauwezi kugharikishwa tena. Haleluya! Ndiyo, siku ya mabaya ipo. Haleluya! Mwambie jirani yako, siku ya mabaya ipo. Sema tena. Mbona usemi tena? Ipo ya mikosi, ipo ya kukosa fedha ipo. Siku ya biashara kufeli ipo. Lakini anasema nitakuokoa na hiyo siku. Nitakuokoa na hiyo siku. Ndio itakuja, lakini wewe utapita tu. Hiki ndicho nachokitabiri juu yako, na utakuwa ushuhuda. Hiyo siku itakuja, wafanyabiashara wenzako watalialia, lakini hautalia, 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 hautalia. Utapita kwenye hiyo siku mbaya. Sema tena, siku mbaya. Nielezee hiyo siku mbaya. Wengine watakuwa msibani, wewe unachekelea, wewe unacheka. Wengine wanashindwa kutembea, wewe unarukaruka kama ndama. Alo, siku yaja, siku inakuja ambayo adui ameiweka mbele yako, akitangaza akasema itafika tu siku yake, na yeye itafikiwa tu. Hujawahi kusikia mtu anakwambia na wewe utafikiwa, na wewe zamu yako itafika. Alafu mtu anakwambia ukiona mwenzie amenyolewa na wewe zako tufanyeje? Wewe utatia maji. Hautatia maji. Hata wengine watie maji, za kwako zitabaki. Aya, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Nihubirie mtu hapa. Yesu amekufa kwa ajili yako. Ndipo akasema yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, uchawi umekwisha. Nasema umekwisha. Ndio.
Wazike wengine, lakini sio nyumba yako. Sema sio nyumba yangu. Sema sio nyumba yangu. Kwa jina la Yesu. Ewe adui unayepanga mabaya katika nyumba yangu, leo nayang'oa mabaya yako. Uko tayari wewe? Uko tayari kuyang'oa? Sema kila mabaya leo nayang'oa, leo nayaharibu kwa jina la Yesu. Ubaya wowote uliopandwa ndani ya nyumba yangu, uliopandwa kwenye himaya yangu, kwenye biashara yangu, hayo mabaya ninayang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Prayer. Pray. Katika jina la Yesu. Sema fire. Neno la Bwana linasema nitakuokoa kutoka mbali. Sema kutoka mbali. Kuna kitu anamaanisha hapa, kutoka mbali. Mbali na biashara yako, mbali na ndoa yako, mimi nitasogeza karibu yako. Kuna watu walikutenganisha mbali na ndoa yako, mbali na familia yako, mbali na watoto wako. Leo tunarejesha karibu yako. Sema upako wa kurejesha karibu, upako wa kusogeza karibu. Unaujua huo upako eh? Yaani upako wa kusababisha watu wakukaribie. Haujipendekezi kwao, ila wao ndo wanajipendekeza kwao. Wanakukaribia wenyewe tu, wenyewe tu, wenyewe wanakujilia. Huu ndio upako unaopokea leo, huu ndio upako unaopokea leo, huu ndio upako unaopokea. Haleluya! Haujipendekezi pendekezi, unanyamaza kimya, wao wanaongea. Hata ukiwa umenyamaza, wao wanaongea, wanaongea mpaka wanakuomba utamke, basi ongea basi kidogo. Upako sio kawaida, upako sio kawaida. Haleluya! Sema napokea huo upako. Haleluya! Yaani uongei naye, una habari naye, lakini yeye anasema vipi? Anajichekesha chekesha tu pale, anajichekesha tu pale. Watakukaribia kwa jina la Yesu. Maana leo unatoka hapa na upako, unatoka hapa na neema mpya, unatoka na nuru mpya. Watakukaribia. Adui alikaa chini asema tumtenganishe na wapendwa wake, tumtenganishe na ndugu zake. Nasema watapiga simu wenyewe, watakuja wenyewe bila hata kuwaita, watakuja wenyewe kwenye nyumba yako, maana wewe utawaita, maana wewe utajipendekeza kwao. Mungu atawasogeza karibu, maana neno linasema atakuokoa kutoka mbali, kutoka mbali. Yale yaliyokuwa mbali nao atayasogeza karibu. Haleluya! Sema kuanzia leo, chochote kilicho mbali na mimi, kilicho kizuri, kilicho mbali na mimi, leo nakiweka karibu yangu. Tamka hayo maneno, sema nakiweka karibu yangu kwa jina la Yesu. Adui alitenganisha na vitu vizuri, akaviweka mbali, akavipeperusha kwa upepo. Leo navivuta tena, leo navirejesha tena kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Omba. Omba hiyo ombi.
Yakobo atarudi, Yakobo atarudi. Sema atarudi. Lakini kuna kurudi na kuna kutulia baada ya kurudi. Naongea na mtu hapa. Unaweza ukapata biashara lakini isitulie. Hapa Mungu anakuahidi, anasema nitairudisha, lakini atatulia. Atatulia pale. Utapata biashara itatulia, itakaa, haitaondoka. Sema biashara yangu inayopeperushwa ninaituliza kwa jina la Yesu, haitahangaishwa. Watoto wangu wanaopeperusha peperusha, wanaoyumbishwa yumbishwa, wanaoyumbishwa akili, leo hii akili zao nazitulia haraka, nazitulia haraka. Pray. Tuliza hizo akili za watoto wako. Wachawi wanayumbisha akili za watoto, wanayumbisha, wanazipeperusha. Pray. Mwanao atapeperuka, mwanao atayumbishwa, mwanao atakaa stani, mwanao atasoma, mwanao atamaliza shule. Nimeitwa mahali hapa, ninatangaza leo, ninatangaza leo, kila kijana wako, kila binti yako aliyepeperushwa, aliyekamatwa fahamu, leo akatulie kwa jina la Yesu. Iwe ni shule akasome, iwe ni masomo akamalize kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Katika jina. Yamkini hapa anazungumzwa Yakobo, lakini weka mtoto wako pale, weka mtoto wako pale, weka mume wako pale, weka mke wako pale. Unasema mke wangu atarudi, na atarudi tu, atatulia ndani ya nyumba, na sio tu kutulia, atastarehe. Halo, atafanyaje? Atastarehe, atafanikiwa. Ndio anaweza kurudi asitulie, na anaweza kutulia, lakini kusiwe na amani ndani. Si mnanielewa? Ndio amerudi, baba mume wangu amerudi, lakini sasa bora angebakiki kule. Na huku umeshaomba mume wangu akirudi afanyaje? Atulie, lakini hakuna nini? Amani. Anasema atastarehe, atarudi, atatulia, lakini atastarehe. Ndio mwanao ametulia, amesema kuanzia leo mama, mimi naanza kusoma, taanza kusoma, lakini hana ufaulu, hafaulu, anapambana lakini afanye afaulu. Ndio ametulia, hakimbii kimbii tena, haachi shule tena, ametulia lakini hafaulu. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako mmoja. Hii ni maombi yenye upako wa hali ya juu sana. Sema, baba yangu, baba yangu, watoto wangu hawatahangaika, hawatateseka, hawatayumbishwa, wala akili yao wala maisha yao hawatayumbishwa, hawatateseka, hawatayumbishwa. Nahitaji uombe hilo ombi, omba hilo ombi. Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki. My Jesus, sema hayaponyeki. Na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo, wote wakupendao wamekusahau. Angalia hili neno, angalia kwa makini. Anasema maumivu yako hayafanyeje? Hayaponyeki. Hali ulionayo haiponyeki. Kuna mtu ananielewa? Haiponyeki. Na jeraha ulionayo ni kubwa, haina dawa. Hata ukisema utafute dawa hospitalini, haipo ya kuponyesha hiyo jeraha, maana ni kubwa. Ndipo yule mama akamwendea Yesu akamwambia, mimi Nimeteseka sana miaka mingapi? 12, anatoka damu. Lakini anaelezea alipita na mengi, hata wataalamu waganga walishindwa kuponya tatizo lake. Lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Anasema adui amekutenga mbali na wakupendao na uwapendao. Amekutenga na shemeji zako, amekutenga na mawifi zako, amekutenganisha na dada zako na kaka zako, amekutenganisha na wajomba wale wakupendao. Na adui waga anachagua wale wenye nguvu ya kukusaidia, ndio anakutenganisha nao. Alafu wale viraza kama wewe ndio mpo, ndio rena pete. Yaani mnaongea vitu ambavyo havipo. Wale wazuri wameondolewa kwako, wale waliobeba msaada wameondolewa kwako. Lakini anasema saa yaja, jeraha yako itaondolewa.
Amina, amina.
Na hiyo jeraha itapata dawa na utapona. Alafu atawarejesha wale waliokuwa wanakupenda, wale waliokukubali toka mwanzo. Kuna mtu nataka niongee naye. Nataka niongee na wewe leo. Kuna watu Mungu atawarejesha kwenye mikono yako. Kuna watu Mungu atawarejesha kwenye nyumba yako. Wale watu uliosema hawa ndio Mungu amewaleta, Mungu atawarejesha kwa jina. Hebu nyosha mikono yako, sema Baba, nahitaji tumwabudu Mungu hapa. Nahitaji tumwabudu Mungu ili Mungu apate kudhihirisha nguvu yake. My Jesus. Jesus. Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe hakuna Baba, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe Masia hakuna Mungu, kama wewe hakuna mwaminifu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu, kama wewe
Kwa Angel, kwa watoto wake.
Mungu, kama
Kuwatenga na madhabahu za giza. Hakuna.
hakuna hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Jesus.
Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe.
Unawashiria watu kutoka mashimoni, wasio na kazi, wasio na uthamani, unawapa uthamani.
Hakuna
Shekerebo sata. Rimashando varie barenani. Rikesha tarabasoto varia. Huyu binti anapokea Roho Mtakatifu. Anapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nakupa kipawa. Kipawa cha kunena kwa lugha. Ishete basato varieda. Liedesete yadausa. Huu mkono wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Pokea karama ya kunena kwa lugha. Pokea. Rishatarababashete. Sovariaba shete yakabasa. Riketarababa sopa. Rite sata. Paje karabasoto. Riamando riekabasa. Rikete nawasia. Peshe riadas. Mandoro sete shatarabasa. Rikatarabashete.
Haya, kuzimu itatamalaki, kuzimu inaachia wana wa Mungu.
Kuzimu imevamiwa. Ishe paradasata.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Unapokea neema ya kunena kwa lugha. Kinywa chako kitanena, ulimi wako unapokea neema mpya. Receive. Pokea. Sheparadazega.
Masuvadia bashando vradish. Keriabo shetere babosa. Rimanda la babasoto rike panyano sherianata. Receive your gift. Pokea. Rita labasata. Rita labasata. Pasori pariano sheri abata. Receive. Pokea. Pokea karama. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pasori epariana. Ulimi wako unauishwa. Ulimi, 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 ulimi. Ulimi wako unauishwa. Ulimi wako. Ulimi wako. You began to speak in tongues now. Rise parudia paranya. Rese taramama shediatusa. Parozoria baba sheke. Lima mama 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 mama. Rikitara baba baba baba. Karika teze pradushi. Siria dara mama suta. Unanena leo. Leo hii. Leo hii. Leo hii. Receive. Pokea. Nagusa kinywa chako. Pokea kunena kwa lugha. Karama ya Roho Mtakatifu. Pokea. Receive. Leza parano shiriatai. Peseritesa taramasheke. Lemando lobobo shekete basata. Receive. Pokea. Pokea. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe sio miliki ya mapepo. Wewe sio miliki wa kuzimu. Na wewe sio kiti. Oh, rejesha taa. Hakuna Mungu kama wewe, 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 kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Hebu piga magoti hapa. Piga magoti. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu. Mapepo hayatakuwa miliki kwenye mwili. Wewe ni mtumishi wa Mungu, na leo ninakupaka mafuta kama mtumishi na chombo kifaacho mbele za Bwana. Hivyo mizimu na matambiko hawatakuwa sehemu yako. Utasimama, utasimama kama mpakwa mafuta. Ninaamsha roho ya Mungu itembee kwenye madhabahu ya upanga wa moto, itembee juu yako kuanzia leo. Pokea kipawa. Simamisha.
Watu watataka msaada kutoka kwako, na ukiwawekea mikono watafunguliwa, mapepo yatatii, nguvu za giza zitaondoka na magonjwa yatatoweka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ile ile ya Kristo, mamlaka iliyo kuu, mamlaka ya kimbingu. Malaika wanaposikia jina la Yesu wanatetemeka. Kuanzia leo, ile mamlaka ile ile itembee juu yao. Ninatamka as a prophet of God, kama nabii, take it, pokea hii mamlaka. Kama wewe hakuna Mungu, kama wewe hakuna Mungu. Simama, njoo hapa. Ninapogusa kifua chako kitatunza siri za kifo, na chochote utakachokiomba kinachotoka ndani ya moyo wako kitatimia. Kila ombi utakaoliomba mbele ya madhabahu na utakapotamka kwa mtu litakuwa. Natangaza neema hii ya kimungu itembee juu yao. Oh, amandelelelelesa. Riaboshata. Riamandoroshata babakayate. Ekeboshata. Yes. Ndiyo Bwana. Oh, hey. Naona nguvu yako Bwana ikimiminika juu ya mama huyu. I can see. Naweza kuona nguvu, naweza kusikia nguvu inatembea. Naona nguvu inahama sasa. Napokea nguvu mpya.